Ndugu zangu, nimekuja tena kukagua hii shule. Lakini katika shule zile za mfano, shule hii inawezekana ikaa katika rekodi ni shule nimeitembelea mara nyingi sana. Serikali ilitoa fedha kwa ajili ya kujenga shule za mfano. Tumejenga maeneo mbalimbali. Na hapa Dodoma mmepata bahati hiyo. Shule hii tulianza kuijenga na ndio maana nimesema ni shule ambayo nimetembelea mara nyingi zaidi. Mwanzo pale tulielezana maneno makali, na wakati mwingine kwa siku nyingine nikitoka safarini nikishuka airport, sasa tukutane wapi? Shuleni. Asubuhi saa 1:30 tuko hapa shuleni. Lakini mwisho wa siku majengo yamefanyaje? Yamekamilika. Na niseme katika shule ambazo nzuri kimiundombinu kwa sasa tulizokuwa nazo, shule ya msingi, shule hii ni miongoni mwa best school, primary school ya Dodoma. Hata ukifika mazingira yake unafanyaje? Unayaona. Lakini si mazingira, hata walimu wake si mnawaona? Yaani hata kule kukua kitaaluma unaona tayari kuna mazingira mazuri ya wanafunzi kusoma na walimu kufanya kazi. Kwa kweli shule yenu ni nzuri. Mheshimiwa Diwani, kupongeza sana, umepata shule nzuri sana. Sasa kubwa zaidi leo nitaka kuja kujiridhisha. Maana nilitoa maagizo kwamba shule ifanyaje? Ikamilike. Kwa leo sija kuja kukagua miundombinu. Leo nimekuja kujiridhisha kama nini kazi imekamilika. Na kweli toka ninaingia hapo naona kazi imefanyaje? Imekamilika. Kikubwa zaidi ni utunzaji wa hii miundombinu. Shule yetu ni nzuri. Watoto wetu ni wadogo. Wasije wakachukua watu wanavunja vioo tena, wanachora ukutani, wanaharibu, haitopendeza zaidi. Ila isipokuwa bado mlikuwa hamjanielewa katika maagizo yangu niliyotoa nyinyi watu wa jiji la Dodoma. Nimesema nataka Dodoma iwe fruit city. Hili ndio agizo langu. Nitaka Dodoma iwe nini? Fruit city. Tupande miti, lakini tupande miti ya nini? Ya matunda. Hivi hapa nyinyi mmeniambia mmepanda miti mingapi? 600. Hivi mazingira ya shule mngepanda maparachichi 600. Au mngepanda bolibo miembe 600. Au mngegawanya miembe 200 bolibo. Miti 600 ya matunda sio jambo dogo. Kwa hiyo mngepata vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwanza mngepata kivuli, pili mngepata matunda. Ndio maana nimesema nataka Dodoma iwe fruit city. Nimezungumza kule katika nani siku ile. Na niliwaagiza watu wangu wa TARURA, barabara za TARURA tunazijenga, kuna component ya upandaji wa nini? Wa miti. Nimeambia kwamba miti yote itayopandwa iwe miti ya nini? Kwa hiyo mkurugenzi, nakuagiza tena hili. Katika jiji la Dodoma pandeni miti ya nini? Mimi naamini Dodoma katika mkoa ambao umejitahidi kupanda miti ni mkoa wa nini? Wa Dodoma. Lakini naamini kama miti ya Dodoma yote iliyopandwa ingekuwa miti ya matunda yote, tungepata faida kubwa sana Dodoma. Tungepunguza hata vitambi vya watu wanaokula vitu vingine, maembe mengine na nini. Mtu anatembea hapa amechoka, anakuta tunda anakula. Ingekuwa mti, mimi nataka Dodoma iwe fruit city. Yaani mtu akifika Dodoma, sifa moja ya Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini ni mji ambao wenye miti ya nini? Ya matunda. Kwa hiyo niwapongeze, nimepanda miti 600, lakini siwapongezi sana kwa sababu mngepanda miti ya matunda, hii miti mliopanda ingekuwa na faida kubwa zaidi. Otherwise nitapita tu kama nani, lakini kwa kweli nimeridhika. Naomba niwaambie viongozi hapa nini? Nimeridhika. Kazi nzuri.